Habari za sasa mtazamaji wa SQF TV, na kusalimu sana popote pale ulipo. Karibu sana katika taarifa yetu ya habari jioni ya leo ya Oktoba 24, 2025. Kwa nami Pendo Cotton ambaye nakusomea taarifa hizi za habari kupitia studio zetu zilizopo hapa AICC jijini Arusha. Wananchi wa kijiji cha Pakinyegoti, kata ya Ikoma, wilaya ya Serengeti mkoani Mara wamehimizwa kuendelea kulinda amani na utulivu kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi mkuu. Wito huo umetolewa na polisi wa kata ya Ikoma, Sajenti Emmanuel Kisiri, wakati akitoa elimu ya polisi jamii kwa wananchi wanaojihusisha na uchimbaji mdogo wa madini. Sajenti Kisiri aliwakumbusha wananchi hao kuwa ni muhimu kudumisha amani, kwani maisha yanaendelea hata baada ya uchaguzi.
Tuilinde amani yetu kuanzia sasa, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Kuna maisha baada ya uchaguzi, uongo kweli? Tuyaruhusu maisha yaendelee. Usiwe sehemu ya vurugu, usiwe sehemu ya kuitoa amani iliyopo kwa sasa hivi. Kila mmoja awe mlinzi wa mwenzie, kila mmoja ailinde hii amani. Hii amani inaanzia kwako wewe mwenyewe, inatoka inaenda kwa familia mpaka ngazi ya taifa. Tusikubali jambo lolote likaharibu amani yetu, dada zangu. Tusikubali jambo lolote lile. Hiyo siku ni siku kama siku zingine, ndio maana kuna maisha baada ya hiyo tarehe. Kikubwa, toka, nenda kapige kura kwenye kituo chako cha kupiga kura, maliza, nenda nyumbani. Tuwalinde watoto wetu hiyo tarehe, vijana wetu, wadogo zetu, tuongee nao siku hiyo. Kusanya familia yako, wale wote ambao wamejiandikisha kwenda kupiga kura, chukua familia wapeleke kituoni, piga kura, maliza, rudi nyumbani. Tuilinde amani ya kijiji chetu cha Pakinyigoti. Hili ni eneo ambalo tumekuja kutafuta, tumetoka maeneo mbalimbali, si ndio? Tumekuja kutafuta. Kuna maisha baada ya uchaguzi. Narudia kuyasema hayo maneno. Ili hayo maisha baada ya uchaguzi yaendelee, lazima tuilinde amani ya kijiji chetu. Tunalinda amani kwa kutoa elimu kama nilivyokuja kuwapa hii elimu. Tunalinda amani kwa kutoa taarifa na kuripoti viashiria vya vitendo vya uhalifu au vya watu wenye nia ovu. Tunalinda amani kwa kuwachukulia watu hatua za kisheria wale ambao wanataka kuiharibu amani yetu. Ndugu zangu, naombeni sana, ili eneo lina amani sasa hivi, ndio maana mnafanya kazi. Ila amani ikitoweka, hakuna atakayebaki hapa.
Jeshi la polisi mkoa wa Mbeya limejiimarisha zaidi kiusalama baada ya kupokea magari manne mapya ya kivita aina ya Roba TLC 300 ikiwa ni mgao kutoka kwa mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP. Akizungumza mara baada ya kupokea kwa magari hayo, kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi SACP Benjamin Kuzaga amemshukuru IGP Camillus Wambura pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutoa vitendea kazi hivyo vitakavyosaidia kuimarisha ulinzi na usalama wa raia na mali zao katika mkoa.
Kwanza kabisa tunaomba sisi mkoa wa Mbeya, kwa niaba ya maafisa wakaguzi na askari, mimi kamanda wa polisi wa mkoa wa Mbeya nishukuru kwa kupewa vitendea kazi kutoka Jeshi la Polisi Tanzania kupitia kwa afande mkuu wa jeshi, afande IGP Wambura. Lakini kwa namna ya pekee tumshukuru Mheshimiwa Rais, ametusaidia sisi jeshi la polisi kuletea vifaa ambavyo ni vya kisasa vitakavyotusaidia kwenye kazi zetu za kila siku katika kuhakikisha kwamba usalama wa raia na mali zao unaimarishwa. Kwa hivyo vifaa jinsi ambavyo mnaviona ni vipya, vimetoka kiwandani kwa madhumuni tu ya kuja kuimarisha ulinzi na usalama kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Tumepokea magari manne ambayo yametolewa na afande mkuu wa jeshi kwa mkoa wa Mbeya, na tutaendelea kuyatumia kama ambavyo yamekusudiwa kuletwa katika mkoa wetu wa Mbeya kwa shughuli ambazo zimepangwa. Askari waliokwenda kuyachukua wamepata mafunzo ya hali ya juu sana, kwa hiyo ni weledi katika kuyatumia na tunaamini tutayatumia katika Kazi za polisi na tutayatunza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yanatusaidia kwa muda mrefu sana katika shughuli zetu za jeshi la polisi.
Meneja mkuu wa chama kikuu cha ushirika wa TANECU Limited Mohamed Mwinguku amezitaka taasisi za kifedha kwa kuharakisha malipo ya wakulima wa korosho na kutoa taarifa mapema baada ya kusubiri hadi mkulima alalamike ndipo hatua zichukuliwe. Akizungumza katika kikao kazi kilichokutanisha taasisi za kifedha, makatibu na wenyeviti wa vyama vya msingi AMCOS kutoka wilaya ya Tandahimba na Newala, Mwinguku amesema ucheleweshaji wa
Kuna swala zima la ucheleweshaji wa malipo, kama inatokea malipo yanatoka labda benki moja kwenda kwenye benki, kutoka NMB kwenda CRDB, CRDB NMB, NMB PBZ, PBZ. Yaani kuna changamoto pia baadhi ya benki kuchelewesha malipo. Niwaombe sana sana sana. Kitu ambacho mimi nimejifunza, kadri matatizo yanapojitokeza watu wanakaa na kutafakari na kutafuta ufumbuzi wa lile tatizo. Sawa? Kwa hivyo kama utaratibu huu utaendelea wa kuchelewesha malipo ya wakulima kutoka benki moja kwenda benki nyingine, kitakachofanyika serikali itakaa na kutafuta namna bora ya kuondoa hili tatizo. Na mimi hofu yangu ni kwamba inawezekana benki zikakosa biashara, kwa sababu hakuna atakaye kubali mkulima analalamika kumbe malipo yamekwama labda benki fulani. Sasa niwaombe sana watu wa benki, ukiletewa mkeka wa malipo mulipe kwa wakati, hata kama yale malipo yanaenda kwenye benki nyingine. Wakati wa mikutano mikuu nadhani watu wengi sana walikuja kutafuta account number za nini za AMCOS, account number za wakulima. Basi watoe huduma mzuri, na ikiwezekana kipindi hiki cha msimu waongeze watendaji kwenye matawi ya huko kwenye korosho, au sio? Kwa sababu unajua kazi inakuwa ni nyingi sana, miamala inakuwa ni mingi. Kwa hiyo niwaombe sana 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 muharakishe malipo ya wakulima, lakini vile vile sisi kama TANECU pia mtusaidie, kama kuna rejection basi mtupe taarifa kwa wakati. Kwa mfano mwaka jana ilikuwa inatokea umepeleka mkeka benki, umekaa siku tatu siku nne, umefika pale labda una changamoto, mtu ameweka pembeni, hajaendelea nao, hatoe taarifa mpaka anakuja mkulima labda baada ya wiki mbili, tunaenda benki, ndo mtu wa benki anakumbuka kuvuta ule mkeka.
Serikali mkoani Njombe imetoa wito kwa wakulima mkoani humo kuzingatia matumizi bora ya mbolea kulingana na ushauri wa kitaalamu kutoka kwa wataalamu waliopo kwenye maeneo yao ili kuona tija kwenye kilimo. Afisa kilimo mkoa wa Njombe Wilson Joel ametoa wito huo wakati akieleza ujumbe wa serikali kwa baadhi ya wakulima na wasimamizi wa mashamba alipokuwa akifungua mafunzo ya kujengewa uwezo na matumizi bora ya mbolea, viuatilifu, udhibiti na usimamizi mzuri wa mashamba pamoja na afya ya udongo ili kumfanya mkulima kujikita na kilimo chenye tija.
Sasa hivi tunahamasisha matumizi sahihi ya mbolea, matumizi sahihi ya viuatilifu, kwa sababu kile unachoweka isipokuwa sahihi, na sahihi sasa ina mambo mengi. Kuna sahihi kwa wakati, kuna sahihi kwa kiasi, sawa jamani, lakini na kwa eneo, si ndio? Sasa hivyo vitu vyote visipozingatiwa, maana yake ni kwamba mkulima au yule anayewekeza, maana yake ni kwamba hawezi kupata tija ile inayotakiwa. Na parachichi mnaijua kwamba kila unapozalisha usipozingatia zile kanuni bora za kilimo, maana yake ni kwamba parachichi muda wote inaweza kaangukia daraja la pili.
Wito wangu wa wakulima ni kusikiliza wataalamu. Sasa hivi kuna changamoto kubwa sana kwenye mikoa hii ya Nyanda za Juu Kusini ya tindikali. Kwa wasikilize sana wakulima, afya ya udongo ni muhimu sana. Afya ya udongo ndio msingi wa uzalishaji wa kilimo. Kwa udongo wenye afya unapelekea mmea wenye afya na baadaye mazao yenye afya. Kwa wito wangu kwa wakulima ni kuzingatia sana afya ya udongo, na hakika tumejipanga katika hilo. Tuna timu ya wataalamu ambao wanatoa elimu bure, kwa tunatembelea wakulima bure, tunapima udongo bure, tunatoa ushauri bure kuhakikisha kwamba mkulima anazingatia afya ya udongo, anazingatia pia matumizi sahihi ya pembejeo ili baadaye gharama anayoiwekeza kwenye pembejeo za kilimo iliweze kuleta tija baadaye anapoenda kupanda na kuvuna mazao yake. Kwa Kwa sasa tunaenda kwenye msimu mkubwa wa kilimo, ndio kuna changamoto za hapa na pale, upatikanaji wa mbolea hususan za kupandia, lakini hakika tumejipanga. Tuna bidhaa tatu ambazo zinaenda kutatua changamoto hizo. Ya kwanza tuna chokaa rutuba ambayo inaenda kuandaa shamba na kutatua changamoto ya tindikali shambani, lakini pia kuongeza mboji kwenye mashamba. Ukiachia hiyo tuna Avomax. Avomax ni mbolea ambayo pia mkulima anaweza kutumia kama kupandia, lakini pia anaweza akatumia kama kukuzia. Ukiachia hiyo tuna mbolea mbalimbali za NPK ambazo mkulima pia anaweza akatumia wakati wa kupanda, anaweza akatumia wakati wa kukuzia na kuzalishia mazao yake.
Tulishukuru kwanza kwa kuja kutusaidia hili swala zima la hicho kama mazao na pia na mbolea nyingine ambayo wametuletea. Wengi tunaondoka sasa kwenda kufanya vitu vizuri ili tupate mazao mengi. Mkulima anakuwa na shamba labda la miti 100, anaweka virutubisho vya kutosha kwenye ule mmea ili apate mazao mengi. Tindikali ilikuwa inatuathiri pakubwa sana kwa sababu tulikuwa kwanza wakulima walikuwa hawajui tindikali ipo kwenye udongo. Kwa hiyo pata elimu ya kupima na suluhisho la kuitibu, kuiondoa. Kwa hiyo tutakuwa tayari tumeshapona maisha, sababu tulikuwa tuna ugonjwa mkubwa sana huo. Unaona eka nzima yote maua yamedondoshwa, hauelewi ufanye nini.
Tunahitaji utaalamu, kupatiwa utaalamu zaidi usio wa kubabaisha babaisha, utaalamu wa hakika, kwa sababu kama mimi mkulima nimejitoa, kwa sababu kulima ni kujitoa, kuna gharama, kuna changamoto nyingi, umejitoa kuamua kufanya hiyo kazi. Sasa usipopata sapoti nzuri ya kitaalamu na zile bidhaa kwa maana ya mbolea labda na dawa zinazotakiwa kwa ubora wake, kwa kweli ile nia yangu mimi ya kujitoa kulima inakuwa haifikii.
Mdogo wa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara, John Heche, kati akiongea na waandishi wa habari jana nyumbani kwake familia ya Heche Tarime mkoani Mara, amesema atafanya vyovyote vile anavyoweza, atakufa kwa ajili ya kumpata kaka yake.
Sijara tangu jana kwa kweli, mpaka sasa sijara na sitakula mpaka nitakapomwona ndugu yangu machoni mwangu. Otherwise nitakufa kwa ajili yake. Niko tayari, niko tayari, niko tayari kufa kwa ajili ya ndugu yangu.
Na John
Narudia, sijara tangu jana na leo nzima sijara na sitakula. Ninachotaka sitabu hale hale. Ninachotaka na tunachotaka, mimi mama zangu wako hapa. Ikifika jioni ama kesho tutatoa usia kwa watoto wetu kwamba John hata kufa kama kuku, hata kufa kama kuku. Tumekuwa familia ya kistaarabu, Suguta aliuawa hapa. Otherwise itapigwa mbiu, wananchi watatusaidia kumtafuta. Tutamtafuta. Tukishindwa kumpata, tutarudi kujiuliza tunafanya nini tena. Yangu ni hayo. Lakini pointi ya msingi hapa ni kwamba familia inadai nani? Ndugu yetu.
Tunamtaka mtoto wetu arudi akiwa salama.
Na huo ni mwisho wa taarifa ya habari, mtazamaji wa SQF TV. Sina la ziada, nikushukuru sana kuchagua na kutazama taarifa hizi za habari. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, mtandao wa X, ukiandika pale SQF TV, lakini pia kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Nizidi kukukumbusha kambi yetu ya upasuaji mdomo wazi inaelekea pale katika hospitali ya Malolo Tabora, ambapo itaanza kuanzia tarehe 17 hadi tarehe 21 pale Novemba. Kama una ndugu yako, mtoto wako, mfikishe mahala pale akapatia huduma hiyo ambayo inatolewa bure kabisa. Lakini pia Novemba 1 tutakuwa na huduma ya ambulance kupitia namba hizo ambazo zipo hapo kwenye simu yako ama PC yako, I mean computer. Unaweza kupiga simu hizo bure kabisa tukakupatia huduma hiyo popote pale ambapo utakuwepo. Lakini pia mafunzo ya ultrasound yatakuwa kuanzia tarehe 19 hadi tarehe 21 Novemba hapa jijini Arusha kwa siku tatu tu kwa shilingi 200,000 tu. Tukielekea kule Zanzibar tarehe 21 Disemba, marathon ya muhimu kabisa pale SQF Marathon itatua kule Zanzibar kwa shilingi 35,000 tu. Unajisajili pale, tunaenda kujiwakilisha vyema kule na kujenga afya za miili yetu. Kwa niaba ya wale tulioshiriki kuandaa habari hizi jioni ya leo, nikutakie maandalizi mema ya Sabato, lakini pia weekend njema. Uliokuwa na Mipendo Godson, bye kwa sasa.